Naye hapa tupige naye story akiwa amependeza kinoma noma, na binafsi nyinyi ambao mpo huko hamuoni, ila ananukia hatari sana. Habari ya
Nanukia eh? Niambie basi na lolote mtu anainukia, wewe ungemtoa kinukia unamfanyaje? Unamtongoza au?
kweli
Unaweza kumtongoza? Nitongoze. Sijatongozwa muda wewe, yani natamani na huo hurka.
kabisa.
Niambie.
Mimi Gigy Money ni mwanamke ambaye unapitia hizo utongozaji mwingi sana, kwa sababu of course uko mrembo.
Hamna, usikute mume wangu anasali sana kwa my future husband anasali sana kwamba nisideti mtu yoyote. Kwa mimi sitongozwi. Yaani niko tu, yani na hang hang. Kwa kama kuna mtu ananiogopa naweza labda ndio mimi sitongozwa, ananiogopa.
Umejiweka kwenye hizo attitude by the way, na zinakusaidia sana.
And I love them, yeah. I'm cool. Kutongozwa nao ni uzembe. Wewe si unamwakia tu mtu ukimpenda naye. Ah. Continue, kuna lolote?
Sure. Tuanze na S2kizzy. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa producers kufanya matamasha, kualika wasanii wenzake, mashabiki pia wakaja kuenjoy. S2kizzy amekuwa kwanza na anaweza kufanya kitu hicho pia.
Sio wa kwanza S2kizzy. Touch anafanyaga maproducer kibao, naweza nikawapongeza kwa sababu mimi Zombie nimefanya kazi nyingi, naweza kusema sio mbili sio moja, ndio maana niko hapa. Lakini wapo wengine wanaothubutu kama wake, ila kwake ni unatisha sana, let's say that anajipanga, anajituma, anajitoa and ana promo. So let me say congratulations Zombie, S2kizzy. Mimi namuita Salmini bwana jina lake. Bwana Salmini umeweza mashallah ya hivyo. Yeah.
Na pengine pia tupongeze uzinduzi wa ile studio yake na studio tatu katika mjengo mmoja ABC, sio swala dogo.
Ni nzuri kwa sababu kuna muda tunakutanaga wenyewe studio, una vibe lako afu unafika pale unakutana na mtu labda let's say sina tatizo naye na let's say Sarafina. Sarafina ana rekodi alafu unakuta da vibe linakata kwa sababu huwezi kumtoa mtu mwingine alianza kuanza session kwa sababu wewe ndo unamjua sana Zombie, lakini kama ana studio tatu atakanaja umakini juu katikati Sarafina chini Gigy Money. You know why? Everybody can get what they want kwa sababu kuna muda pia tunahisi kama kuna kudharauliana kwa sababu unaona mbona studio imekuta Diamond ndio maana nimekaziwa, lakini no. Producer pia anaangalia ni nani mwenye marriage kubwa, lakini alichokifanya ni kikubwa. Mimi sijawahi kuona, so kama ndio umeniambia ni noma, and congratulations more to him, yeah.
Huu mwaka pia S2kizzy moja kwa tatu ambao anasema ametoa hit song nyingi mno, kila ukigonga ni
Ni kweli ametoa hit song nyingi sana. Hata mimi sijawahi kufanya nyimbo na Zombie ambayo haijawa hit. So he's king of hits, let's say ana nyota yake. And you know we are from Mbeya City, bro. So we are always after music and hip hop music, mentor, I mean instrumental, mental illness jamani, Kiingereza. Mambo ya muziki jamani, kiufupi tumemalizana.
Okay, Gigy, leo ni siku ya Zombie, lakini kuna vitu vingi ambavyo huenda umefanya naye unavikumbuka. Labda tuambie the best moment ambayo ushawahi kuwa naye S2kizzy wakati mnafanya kazi.
Wewe unajua street moment gani? Kama nifanya naye mapenzi, amna, nifanya naye Kikini Gigi tu. Kikini Gigi ni nyimbo ambayo wherever whenever I go it's hyping. Pia nimefanya naye pressure, you know. It's kind of tuna good connection. Sije kufanya naye nyimbo ikashuka. Yaani kila nyimbo nafanya naye inakuaga pale na inaweka history. So yeah, he's good on what he do. Na Mungu amembariki. Si ana muda wake na Mungu kampa huo muda utumie vizuri na nahisi anaufanyia vizuri. Na pia mnajua S2kizzy yuko very humble eh. Asingefika tu pale, ana uhumble wake, ana uzuri wake pia. Sio Mswahili. Unajua kuna producer Mswahili anafuta nyimbo yako kisa umemwambia tu nyoko. Mami nyoko dakika 3 bro. So naweza kusema Zombie ananivumilia, tunavumiliana, ni mtu ambaye he's a gentleman in short, let me say that. Congratulations to him, best producer in this year.
Neno basi kuhusu Deborah Fernandez.
Ndo nani?
Basi mchezaji wa Simba yule uko unasema kwa unamtaka.
Ah, hivyo fikiri hata namjua. Hivyo unanijua mimi? Mimi nimesikia tu. Kuna kijana huko kafana na ex wako Anchi Ancho Mnigeria, nikamdhulumu nikaona kweli mimi niko mume wangu. But I don't really know Fernandez and I can say mimi sio shabiki wa timu yoyote. I don't really have time for football. Siwezi kumweka mtu rehani kisa football. Yaani siwezi kuacha muda nikaangalia dakika 90 nikaangalia football. I love wachezaji tu, kuna watu handsome boy. Kama Yanga kuna ule sijui Job nini sijui oya so poa. Huku kija ndo unamuona yule Fernandez we kiduku kimesimama dread zimekaa huku. So you know I'm a woman. I can like men too. I can show my emotion but it doesn't mean I'm really into it. Ni hype tu na kwa muda huo kwa sababu alifunga goli wewe uogopi. Yeah, so hata unaweza kesho nampenda huyo Pakoko sijui Pako. Pacome sijui. Yaani unaweza kesho kuta mimi nampenda sijui Azizi. So I'm really living my life. I love everybody. I love anyone. Wewe ndo una shida na matatizo ya mapenzi. Mimi napenda. Na nazama bro. Afu sina baya bro. Yeah.
sasa kuna swala kwa sababu umepita kwenye mipira kidogo, pia nikuulize Gigy Money kwa sababu ni binti na Mrembo pia. Kuna situation wanasemaga